Wachungaji wanachukua mshahara kwa kupitia fungu la kumi na sasa hivi wamegeuza kwamba wanasema kwamba ile fungu la kumi ni la mchungaji. Hakuna sehemu kwenye Bible imeandikwa fungu la kumi ni la mchungaji. Hakuna sehemu. Ila imeandikwa fungu la kumi, kama tukiamua kufuata hiyo sheria, imeandikwa fungu la kumi ni kwa ajili ya wenye mahitaji, ni kwa ajili ya wasio, yani kwa wale wa nini?
Wenye uhitaji kwa ujumla.
wenye uhitaji kwa ujumla. Lakini pia fungu la kumi hilo limeandikwa huku kwamba sisi ambao tunalitoa pia nao tushiriki kwenye kulila. Fungu la kumi ni kwa makuhani ambao walikuwa wakati huo hawaruhusiwi kumiliki hata ardhi.
Hata
Sheria ilikuwa inawakataza kumiliki hata ardhi, kumiliki chochote, hata kijiko chochote hawaruhusiwi kumiliki.
ardhi.
Kwa hiyo walikuwa wanaletewa kila kitu, chakula cha kufanya, kila kitu walikuwa wanaletewa. Leo wachungaji wana mahekalu, wana mashamba, wana magari, wana kila kitu, lakini bado wanataka wachukue fungu la kumi.
Kwa mafundisho zaidi ya Mzee wa Neema, tufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook ni Spirit Word Ministry na YouTube Saa ya Neema TV. Pia usikose kutazama Top TV Plus. Kila siku utajifunza maneno ya uzima kutoka kwa Mzee wa Neema, Pastor Caesar Masisi. Top TV Plus inapatikana kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam kupitia kingamuzi cha Star Times cha Antenna channel namba 116, Continental Decoder channel namba 29 na TV Cables ambazo zinapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Top TV Plus, kilele cha mafanikio.